Wowote wa milipuko, kinga ni muhimu. Kinga ni muhimu kwetu sisi wa mama. Tahadhari ni muhimu sana kwetu wa mama, si ndio? Kwetu wa mama, tuwalinde pia watoto wetu. Wamama, wakati tunanyonyesha tuwe tunaosha matiti, sawa? Wakati tunafanya nini? Sasa sijui waliofurahi wamefurahi nini, si ndio? Tunaosha nini? Titi kabla ya kumnyonyesha mtoto wako, sawa? Unakuta sisi wamama tumeshinda shambani tunalima, si ndio? Tumetoka shambani, unakuta mtoto analia, lete lete, na yale manani yote, sio? Hujanawa, una vumbi, ulivyoshinda shambani umekuja na mzigo wako kichwani na majasho hayo na mtoto ka. Mfano hata humu kuna wenye watoto, je, kabla ya kunyonyesha wameenda nje wakasafisha? Eh? Na ndio maana tuko hapa, si ndio wamama? Wameenda nje wakasafisha matiti yao. Kwa hiyo tunawafundisha msafishe matiti, tumesema jasho jasho jamani, si ndio? Safisha titi vizuri, lipanguse kwa kitambaa chako kisafi ambacho umekiandaa kwa ajili ya malishio ya mtoto. Mnyonyeshe mtoto wako, mnyonyeshe mwanao kwenye hali ya usalama. Tumesema maji maji oye! Maji maji oye!
Kwa hiyo niwakumbushe tu kujikinga na magonjwa mengine pia, hata maji tunayokunywa ni vizuri yawe yamechemshwa, yamehifadhiwa vizuri nyumbani, yamefunikwa kwenye chombo kisafi, ili unapokunywa unywe maji ambayo ni safi na salama. Hayo yote si tumejifunza, tunaelewa. Na umuhimu wa kunawa mikono kabla, wakati unaandaa chakula, hasa vitu hivi vibichi kama matunda, unakata kachumbari, hakikisha mikono yako ni misafi kabla hujaandaa kile chakula. Lakini pia mikono yako iwe misafi wewe mwenyewe kabla hujala na kabla hujamlisha mtoto au kabla hujamnyonyesha mtoto. Ni vizuri hakikisha mikono yako ni misafi. Lakini chakula pia uhakikishe ni chakula kinakaa katika mazingira yaliyofunikwa, yaliyo safi, na kile chakula kinachohitajika kuliwa cha moto kilio kikiwa cha moto.
Wakati wa majanga na dharura, watoto wanakuwa wanatetemeka, anaweza kuvunja thermos bila kukusudia. Sawa jamani? Unaweza ukamtuma kupeleka kitu ukaona hajaenda, ukadhani amekaidi, kumbe ameogopa. Kwa hiyo mzazi, kabla hujatoa adhabu, kabla haujaruhusu ukasirike, jaribu kufikiria kwa nini huyu mtoto amefanya hili kosa. Na yumkini sio mtoto tu, hata watu wazima. Tumekubaliana mwanzoni kwenye tafsiri ya saikolojia kwamba pale mtu anapokuwa na shida ana uwezo wa kufanya jambo kinyume na anavyopaswa kufanya hilo jambo. Sasa unaweza ukawa na binti yako ni mkubwa tu, unampa maelekezo, umemwagiza akainjike maharage, anakuletea maji ya kunywa. Sawa jamani? Baba umemuomba ukiwa unatoka kazini, tunaomba uje na nyanya, si ndio? Halafu unashangaa anaibuka na chumvi. Sawa jamani? Huyo mzee anahitaji msaada. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima mjifunze namna ya kuwasaidia hawa watu. Lakini wakati wa majanga kama haya ama wakati wa milipuko, kuna hoja ya unyanyapaa. Ndio eneo langu la mwisho. Naomba mnisikilize.